Mimi na Mwijaku hatujamaliza vizuri mwaka 2024 na wala hatujaanza vizuri huu mwaka. Na nadhani tutamaliza hivyo. Kwa sababu
Focus na maswali ya kilichotuweka tuwepo hapa. So, ukweli ni upi kuhusiana na linaloendelea kwa Mbosso? WCB imeamua kumwacha akatafuta changamoto zingine ama mkataba wake na WCB umefikia ukingoni?
Mbosso mkataba wake ulikuwa bado hujaisha na WCB, na kutoka kwa Mbosso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa. Lakini Diamond Platnumz akamwambia Mbosso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mbosso, hii pesa unataka kunipa, nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mbosso, Diamond alimwambia Mbosso. La pili, Diamond alimwambia Mbosso, milango ya WCB iko wazi, nenda kakutana na changamoto nyingine, mimi nimesamea kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB, nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo, kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Na nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Baba Levo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Laizer kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.
Baba Levo, hapo hapo kwa Mbosso, kuna baadhi ya watu wamekuwa na sintofahamu, japokuwa hizi maneno za kusema Mbosso anahama, Mbosso ametoka WCB, lakini kwenye bio yake Instagram hakutoa ule usaini kwamba yeye yuko chini ya WCB, tofauti na Zuchu.
Yeah.
Na pia kulikuwa kuna baadhi ya tetesi ambazo tumezisikia kuwa mtu ambaye amemchukua Mbosso alikuwa akimhitaji Zuchu pia, lakini kuna baadhi ya vitu vikawa vimetokea, Zuchu ikawa ikabidi azuiliwe kutoka ndani ya lebo.
Sasa jamani, mambo ya Zuchu mimi kuna sehemu gani nimezungumza kuhusu Zuchu mimi? Dada, unanilisha maneno ambayo mimi sijazungumza.
Ni tetesi nimesema.
Sasa tetesi ni za kwangu? Tetesi wewe, tetesi umezitoa huko, si urudi huko.
Baba Levo, tukisalia hapo kwa
Baba Levo,
Baba Levo, sikia.
Aslay, Baba Levo, ulimposti Aslay kwenye peji yako.
Aslay, watu wanauliza.
Aslay ni mwanamuziki mwenzangu, nimempost kama mwanamuziki.
Tukisalia hapo kwa Mbosso, umesema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni siri.
Yeah.
Nina maswali mawili kwenye haya mambo. Labda kwa nini Mbosso amekuwa ni msanii wa kwanza kuruhusiwa free? Je, Diamond ameogopa skendo za zilizotokea awali kwa
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free.
na pia
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free. Lava Lava nani yule Rich Mavoko aliondoka free. Yule dogo mwingine nani yule Anston aliondoka free. Kwa Mbosso sio msanii wa kwanza kuachiwa WCB free. Kwa hiyo all in all tujikite kwenye mama hana deni, na kwa kusema hayo machache bana, mbona unaongea sana babu? Unajua unachokiongea kinaingia kwenye mic. Kwa kuongea hayo machache, naomba niseme
Baba Levo, hujazungumzia kuhusu Aslay, inasemekana nani?
tumeshamalizana. Aslay nimempost kama msanii, ahusike na chochote, yeye kama ana shughuli zake aendelee nazo.
Kuna wasanii ambao utaongozana nao kwenye tour yako ya hii Mama Hana Deni.
Wapo wasanii ambao tutaongozana nao, lakini tutakuja kuwatangaza hapo baadaye. Kwa kusema hayo machache, naomba tuseme kwa pamoja, mama hana deni. Wala usio na shaka, wala usio na shaka. Calm down, calm down. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, swala la Mwijaku. Mwijaku anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi pia. Kwa hiyo yeye pia ana fursa yake ya kufanya vitu vyake kama yeye kwa mlengo wake, na mimi nafanya vitu vyangu kwa mlengo wangu. Mimi ni mwanasiasa, nimekuwa diwani kwa miaka 5. Yeye hajawahi kuwa hata mwenyekiti au mjumbe wa sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye tumuache na yeye atafanya kwa mlengo wake. Lakini let's move na mama hana deni. Hii ndo theme yetu ambao Mwelekeo wetu ambao tuko nao kwa sasa hivi. Simple and clear.
Balevo.
Mimi na swali nataka kufahamu, wewe umekuwa ni mwanasiasa kama ulivyodai hapo wa chama cha ACT Wazalendo.
Yeah. Yeah.
Kwa hicho ndio unachoenda kufanya kupitia CCM sasa. Unasema utaenda kulani nani kunadi nani ya CCM, ilani ya CCM.
Yeah.
Ndio kusema kwamba ACT umeondoka sasa utahamia CCM au na kwa sababu inaonekana unaisupport sasa CCM kutokana na kile ambacho kinafanya.
Kwanza ni kweli mimi nitahamia CCM. Wala hiyo, wala usipepese maneno, ni kweli mimi nitahamia CCM. Bado sijapewa kadi lakini nitahamia CCM. Napenda CCM, napenda mambo ambayo yanafanywa na Rais Samia. Yeye Dr. Samia Suluhu Hassan ndio ambaye amenifanya mimi nione raha kutokana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka yake minne. Kwa hiyo miaka yake minne nimeweza kununua viwanja 19. Miaka yake minne ya Dr. Samia nimeweza kujenga nyumba 3. Miaka minne ya Dr. Samia nimeweza kujenga gorofa ambalo hakuna msanii yoyote East Africa analo. Kwenye uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kushinda tuzo ya kwanza tangu nimekuwa binadamu. Sijawahi kupata tuzo yoyote. Tuzo ya kwanza hii hapa ya Consumer Choice Awards ya mwaka 2024 nimeipata katika miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kufungua media, 7 Media. Nadhani mnaijua, tunachachafiana huko sasa hivi. Ni vita. Sijui kama mnaelewa. So nahamia CCM. Nikipewa kadi ya CCM nahamia
Baba Levo, tumeona umemention baadhi ya mikoa tu, lakini mikoa mingine hakuna. Labda kutakuwa na extra mikoa mingine.
Yes, mikoa hii tulio mention hapa ni mikoa, huku kuna mikoa minne na huku kuna mikoa minne, ni mikoa minane. Lakini kumbuka nimetangaza kama tunaenda mikoa 15. Kwa hiyo hii ni ya kuanzia, na pia tukianza kwenye hii tutaziona changamoto ambazo tutakutana nazo huko. Hii ni kwa mara ya kwanza tunaenda. Tukienda huko tutakutana na changamoto, tutajua namna ambavyo tutakabiliana nazo kwenye mikoa inayofuata. Kwa hiyo tutakwenda kwa pamoja mpaka Seacliff pale, nitakula chopa kwa ajili ya kwenda Dodoma, naenda kuwasilisha ili ambalo tunakubaliana hapa kwa pamoja katika miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Tutakutana na viongozi na wao pia, kama kuna lolote watakalotuongezea maoni, mawazo, kwa sababu bado hatujaanza tua tunategemea kuianza baada ya mimi kutoka Dodoma. Kwa hiyo tuseme Jumatatu ijayo tutakuwa tunaanza safari ya kuelekea kwenye mikoa. Kampuni zote za utangazaji mnakaribishwa muweze kwenda kuangazia yale yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka minne ya uongozi wake. Mwenye swali.
Sawa, Baba Levo, naomba tuanzie hapa.
Yeah.
Umezungumzia kuhusu media kutoka hapa na kwenda kuzunguka kwenye hii mikoa. Tulikuwa tunahitaji time. Ni kwamba ukishatoka mkoa wa kwanza haurudi mpaka baada ya mikoa mingapi, au ukishaisha mkoa wa kwanza unarudi Dar, then tena unarudi tena?
Yeah. Yes, safari ya kusafiri kwenda mikoani ni ya kwetu sisi waandishi wa habari. Kwa hiyo sisi tutakaa kwa pamoja, tutakubaliana tuipeleke kwa mfumo gani. Twende mikoa mitatu mitatu, twende mikoa minne minne, twende mikoa miwili miwili, au twende tuzamie huko huko tupotelee, tukirudi tuwe tumemaliza kazi. Kwa hiyo hiyo ni swala ambalo haliko fixed, kwa sababu safari ni ya kwetu sisi wenyewe. Hakuna anayetupangia, hakuna anayetuamlia. Sisi ndio tutakaa kwa pamoja, na ndio maana nimesema baada ya hapa tutakuja kukaa kikao chetu sisi wenyewe na kukubaliana kwanza tunaenda na nani na nani, kwa sababu I know kwamba vyombo vya habari ni vingi sana, hatutaweza kuondoka navyo vyote kwa pamoja. Ni wangapi ambao tutasafiri nao kwenda nao mkoani, na wangapi watakuwa wanapokea taarifa zetu tukiwa mikoani, watakuwa wanaziripoti wakiwa wako hapa hapa Dar es Salaam. Sijui kama unanielewa. Lakini tunaweza tukaamua pia kwamba vyombo hivi vya habari vikaenda mikoa hii, kisha wakirudi hawa wengine wakaenda mikoa hii. Vyote vinawezekana. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakuja tukakaa sisi wenyewe.